Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, tujuzane yote yanayojiri katika anga za kimataifa. Hatimaye sasa duru ya pili ya mazungumzo ya nyuklia kati ya Marekani pamoja na Irani inatarajiwa kuanza siku ya hapo kesho Jumanne, Geneva nchini Uswizi, na tuseme kwamba yamebaki masaa machache tu kuelekea katika duru hiyo, huku Abbas Araghchi akiwa tayari amekwisha tia timu pale Geneva pamoja na ujumbe ambao ameambatana nao. Sasa ni moja kati ya siku ambayo inasubiriwa kwa hamu kabisa kufuatia vitisho ambavyo vimekuwa vikienea kwa rais wa Marekani Donald Trump kwenda kwa Iran kwamba endapo mazungumzo hayataweza kuafikiwa, basi moja kwa moja Marekani itatumia nguvu za kijeshi ili kuweza kuishinikiza Irani kuacha kabisa mpango wake wa nyuklia, yani Marekani itaishambulia Irani, huku taarifa za fununu fununu zikisambaa kwamba Marekani huenda ikachukua hatua za kijeshi wakati wowote kupitia maafisa wa kijeshi nchini Marekani wakizungumza na baadhi ya vyombo vya habari kama vile Reuters na redio huko nchini Marekani. Sasa taarifa inaeleza kwamba waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi amesema wazi kuwa nchi yake haitajisalimisha kwa vitisho vyovyote wakati wa duru ya pili ya mazungumzo ya nyuklia na Marekani yanayotarajiwa kufanyika Jumanne mjini Geneva, huku akisisitiza kuwa Tehran imejiandaa kikamilifu kufikia makubaliano ya haki bila kuathiri maslahi yake ya msingi. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X, Araghchi alisema yupo Geneva akiwa na mapendekezo ya kweli yenye lengo la kufikia makubaliano ya haki na usawa, akiongeza kuwa kujisalimisha mbele ya vitisho si sehemu ya mazungumzo hayo. Ziara ya Araghchi Geneva inalenga kushiriki duru ya pili ya mazungumzo yasiyo moja kwa moja kati ya Iran na Marekani kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran kwa matumizi ya amani. Mazungumzo hayo yanafanyika kwa upatanishi wa Oman, ambayo imekuwa ni jukumu muhimu la kusimamia mawasiliano kati ya pande hizo mbili tangu duru ya kwanza iliyofanyika mapema mwezi huu katika mji mkuu pale Muscat nchini Oman. Araghchi ameambatana na ujumbe wa ngazi ya juu wa diplomasia na wataalamu wa nyuklia, jambo linaloonyesha uzito wa mazungumzo hayo. Akiwa Geneva, anatarajiwa kufanya mazungumzo ya kiufundi na mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki duniani IAEA Rafael Grossi kwa lengo la kujadili masuala ya kiufundi yanayohusu mpango wa nyuklia wa Iran. Pia atakutana na waziri wa mambo ya nje wa Oman Badr Albusaidi pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Uswizi na viongozi wengine wa kimataifa waliopo Geneva. Aidha, Araghchi anatarajiwa kuhutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa wa kupunguza silaha ambapo ataelezea msimamo wa Iran kuhusu matumizi ya nyuklia kwa amani na umuhimu wa kuondoa vikwazo vinavyokabili nchi hiyo. Wakati huo huo, msemaji wa kamati ya usalama wa taifa na sera za kigeni ya bunge la Iran, Ibrahim Rezai, amesema timu ya mazungumzo ya Iran imeandaa kifurushi cha mapendekezo ili kuhakikisha mazungumzo yanafanyika kwa ufanisi bila kupoteza muda. Hata hivyo, alieleza kuwa hana matumaini makubwa kutokana na uzoefu wa zamani na Marekani. Rezai alisisitiza kuwa Irani haitasimamisha urutubishaji wa uranium wala haitahamisha akiba yake ya nyuklia nje ya nchi. Pia alieleza kuwa masuala ya makombora na siasa za kikanda hayapo katika ajenda ya mazungumzo hayo, akisema mazungumzo hayo yanahusu hasa mpango wa nyuklia na kuondolewa kwa vikwazo. Mazungumzo haya yanaonekana kuwa hatua muhimu katika juhudi za kupunguza mvutano kati ya Iran na Marekani, huku pande zote zikijaribu kufikia makubaliano mapya kuhusu mpango wa nyuklia wa Irani na uwezekano wa kuondolewa kwa vikwazo vya kiuchumi. Hata hivyo, msimamo mkali wa Irani dhidi ya vitisho na tahadhari yake kutokana na uzoefu wa awali unaonyesha kuwa mazungumzo hayo yanaweza kuwa na changamoto kubwa kabla ya kufikia makubaliano ya mwisho. Hapo ni mwisho wa kuweza kukusomea taarifa hiyo ambayo inaeleza kuhusu kile ambacho kitakwenda kufanyika pale Geneva, Uswizi siku ya hapo kesho Jumanne. Sasa basi, moja kati ya kitu ambacho Irani bado inakisisitiza katika mazungumzo ambayo yatafanyika kesho ikiwa ni duru ya pili ni kwamba hawatolenga kuzungumzia kuhusu mpango wa makombora wa Irani na kuhusu akiba ya uranium ambayo imerutubishwa, lakini pia hawatazungumzia kuhusu usaidizi wa vikundi vya wanamgambo pale Mashariki ya Kati. Irani imejitenga kabisa katika engo hizo tatu kwamba hawataki kabisa kuweza kuzungumzia. Wao wako tayari kuzungumzia tu kuhusu mpango wa nyuklia ambao utaanzia kwa hivi sasa, kwamba waache kurutubisha au wapunguze kile kiasi cha kuweza kurutubisha uranium na kuweza kuwaruhusu basi wale maafisa wa IAEA kukagua hata vile vituo ambavyo viliweza kushambuliwa. Na kizuri zaidi ni kwamba Abbas Araghchi ataweza kufanya mazungumzo pia na mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic duniani IAEA ambaye ni Rafael Grossi. Lengo lao pia watakwenda kujadili masuala ya kiufundi yanayohusu mpango wa nyuklia wa Irani. Lakini pia waziri wa mambo ya nje wa Oman Badr Al-Busaidi pamoja na mawaziri wa mambo ya nje wa Uswizi na viongozi wengine wa kimataifa waliopo Geneva pia watakwenda kukutana na Abbas Araghchi moja kwa moja pale Geneva kuweza kujadili masuala kadha wa kadha. Kikweli sio kwamba namsifia huyu waziri wa mambo ya nje wa Irani, lakini anafanya kazi kubwa sana kuweza kuliwakilisha taifa lake dhidi ya uongozi wake huu katika kipindi chake hiki ambacho kinakumbana na matishio mengi sana ya kiusalama. Tuliona pale mwaka jana kwenye vita vya siku 12 alikuwa pale Uturuki ambapo alifanya ile press conference na waandishi wa habari kuelezea ni kwa jinsi gani ambavyo Marekani imeweza kufanya mashambulizi katika taifa lake, kulaani kile ambacho kimetokea, hatua za kuweza kuchukua kwa taifa lake dhidi ya mashambulizi yale. Alizungumza kwa uchungu sana na bado anazidi kuweza kuiwakilisha nchi yake katika mikutano mbalimbali ya kimataifa. Lakini pia atapata nafasi ya kuweza kuhutubia mkutano huo wa kimataifa akielezea mpango kazi wa matumizi ya amani ya nyuklia katika taifa hilo. Lakini pia Abbas Araghchi pia atapata nafasi ya kuweza kuomba basi kupunguziwa vikwazo ambavyo vimewekwa na Marekani kwa miaka mingi, lakini sasa hivi vimezidishwa zaidi dhidi ya masuala ya kiuchumi, yani kibiashara katika taifa hilo. Lakini huyu msemaji wa kamati ya usalama wa taifa na sera za kigeni ya bunge la Irani, Ibrahimu Rezai bwana amesema timu ya mazungumzo ya Irani imeandaa kifurushi cha mapendekezo cha kutosha ili kuhakikisha mazungumzo yanafanyika kwa ufanisi bila kupoteza muda. Yani tunasema Waswahili wanakuambia wameandaa nondo za kutosha ili kuweza kuyakabili yale mazungumzo ya washirika wa Marekani Jared Kushner na Steve Witkoff pamoja na mawaziri wengine ambao watahusika katika mazungumzo hayo ili kuweza kulainisha mambo basi mgogoro usiweze kutokea, kwa sababu ukitokea mgogoro kwa kweli dunia itaingia kwenye tahadhari kubwa sana. Sasa taarifa zinazoshtua ni kwamba maafisa mbalimbali wa nchini Marekani wa kijeshi wamekuwa wakizungumza na vyombo vya habari. Mfano, tuliona jana afisa mstaafu wa jeshi la Marekani mwenye nyota 4 alizungumza na redio moja nchini Marekani akaeleza kwamba anaamini rais wa Marekani Donald Trump anakaribia kuweza kufanya mashambulizi nchini Iran. Lakini pia maafisa wawili wamezungumza na shirika la habari la Reuters wakisema kwamba Marekani iko mbioni kufanya mashambulizi ya wiki moja nchini Iran. Hiyo operesheni itakuwa ni kubwa sana. Wiki moja ni siku saba. Siku saba kufanya operesheni ya kijeshi ni operesheni kubwa ambayo maandalizi yake yanaonekana yamefanyika kwa kiasi kikubwa na kwa muda mrefu kutokana na upelekwaji wa manowari za kivita ukanda wote wa Mashariki ya Kati. Sasa mtazamaji, kama kawaida, mazungumzo yaliyopita mtazamaji, tulikuwa hapa kukuletea yote ambayo yalikuwa yanajiri katika mazungumzo hayo. Cha msingi tu wewe ni kuwa karibu nasi kuanzia hivi leo kitakachojiri, lakini pia kesho katika mazungumzo hayo tutakuwa live kabisa mtazamaji, kufuatilia na kuweza kukujuza wewe hapa katika Zone Media ili basi uweze kupata kile ambacho unastahili. Cha msingi tu ni kuombe usiache kusubscribe kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.